Kwa watu wa Tharaka Nithi County. Vile nilikuja hapa Kathwana na nikawauliza kwa unyenyekevu, munipatie huyu kiongozi Abraham Kithure Kindiki, si ndio? Nikawaambia mnipatie huyu jamaa niende nisukumane na yeye katika siasa ya kitaifa, ya kwamba yeye amepita kiwango ya kuwa senator ama governor wa hapa Tharaka Nithi County. Siku hiyo niliwaeleza ya kwamba huyu jamaa amepita kiwango ya governor. Najua wengine wenu hamkufurahi sana, si ndio? Na kwanza hata mlikataa. Sasa mimi nataka niwaulize, si huyu jamaa aliponea kidogo, saa hii angekuwa deputy president kidogo, na nyinyi mnazungusha yeye tu hapa, mnataka awe mtu ya kijiji. Sijui kama tunaelewana, tuko pamoja? Sasa kwa ile orodha ya UDA, yule namba 1 anaitwa Hasla, yule namba 2 anaitwa Gachagua, yule namba 3 anaitwa Abraham Kithure Kindiki. Sasa mtu ambaye anakuwa namba 3 huko national, mnataka kumfungia hapa awe namba 1 kwa kijiji? Si mnaona mlikuwa mnataka kurudisha maneno nyuma. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Nataka munisikize vizuri. Na mnajua, nataka munisikize vizuri watu ya Tharaka Nithi. Mnajua mimi na huyu hapana Kindiki, mimi na Speaker Muturi na Gachagua, sisi ni watu wa rika moja. Sisi tukimaliza, sisi tunaenda nyumbani. Wale sasa ambao tutawaachia sasa ni Profesa Kithure Kindiki na wale wengine washikilie hapo waendelee. Sijui kama tunaelewana. Lakini sasa kabla ya sisi kuhama, sasa sisi tutapanga panga hawa. Wafundishe namna hii, namna hii, namna hii, namna hii, namna hii, namna hii. Ndio wakuwe better leaders than us. Hawa ndio tutawafanyia sasa mentorship. Sijui kama tunaelewana. So mimi niliwaambia huyu jamaa nitampanga na siasa ya kitaifa. Mnaona amepangika ama hajapangika? Si amepangika sasa hapo hapo. Sasa ile imebaki sasa ni maombi yenu. Maombi tu muombe, alafu sisi tukifanya namna hii